Hapo mada yenyewe ni kuelekea mkutano wa 32 wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania. Nafikiri kuna nani hapa? Kuelekea mkutano wa 32 wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT, zipi njia sahihi za kuleta utendaji kazi kwa ufanisi katika halmashauri? Mgeni wetu kama nilivyokwisha kukufahamisha tokea mwanzo ni Bwana Abraham Shamoyo ambaye ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Tawala ya Serikali za Mitaa. Karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana bwana mtangazaji, nashukuru sana kuwepo hapa.
Naam. Labda tuangalie kwanza uchaguzi wa mwaka 2015 umepita sasa. Tathmini na mtazamo wenu kuhusiana na hali halisi baada ya uchaguzi iko vipi kwanza?
Asante sana ndugu mtangazaji. Awali ya yote uchaguzi ambao ulifanyika Oktoba mwaka jana ulikuwa ni uchaguzi ambao ulikuwa na ushindani mkubwa. Kulikuwa na ushindani ndani ya vyama vyenyewe, lakini vile vile kulikuwa na ushindani baina ya chama na chama. Ulikuwa ni ushindani wa sera, lakini ulikuwa vile vile ni ushindani wa kuonyesha namna gani kila chama kilivyojipanga katika kuzitekeleza sera zake. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia ile mikakati, ile mipango ambayo kila chama ilikuwa imejiwekea, na vile vile kuangalia sifa za wale waliokuwa wanagombea. Kama unavyofahamu, uchaguzi ulikuwa ni uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, na kama ulivyosema uchaguzi umekwisha, na sasa hivi tayari tunao uongozi ambao unaongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye ndio rais wetu, lakini vile vile akisaidiwa kwa karibu na Mama Suluhu Samia ambaye ndio makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile wamechaguliwa katika wabunge wamechaguliwa, lakini vile vile wamechaguliwa madiwani, na hatimaye Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye ni rais wetu ambaye anaunda serikali ameshamchagua waziri mkuu ambaye ni ndugu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, lakini vile vile amechagua baraza la mawaziri. Kwa ujumla tunapenda kuwapongeza viongozi wote, tukianza na Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuchaguliwa, kwa kupewa imani na wananchi, kwa sababu waliona hakika kwamba yeye kupitia chama chake cha Mapinduzi ndio hakika waliokuwa wameonyesha kwamba wana uwezo mkubwa wa kuleta mabadiliko makubwa ya utendaji wa serikali, lakini vile vile kutekeleza yale wananchi waliokuwa wanasikia na wana sera zao na kuweza kuleta matumaini mapya kwa Watanzania wote. Nichukue fursa hii vile vile kuwapongeza wabunge na mahususi kuwapongeza madiwani na viongozi ambao wameendelea kuchaguliwa katika nafasi za uwenyekiti na mamea nchini kote. Najua tumebakiza tu jiji la Dar es Salaam ili tukamilishe hii. Na niongeze kidogo kwamba kwa kweli uchaguzi huu umetuonyesha kwamba Tanzania imekomaa kidemokrasia, Watanzania wanajua wanachokitaka, lakini kubwa kabisa Watanzania tunaweza kujisimamia wenyewe. Tunaweza kusimamia uchaguzi wetu ukawa huru na wa amani kama ilivyotokea, ingawa tuna changamoto kidogo upande wa Zanzibar, lakini tuna uhakika kwamba viongozi wanaoendelea kujadiliana watapata mwafaka unaokubalika kwa pande zote ambazo zinazungumza.
Nakushukuru sana kwa utangulizi huo, na sasa hebu kwa muhtasari au kwa maneno machache tu mfahamishe mtazamaji wetu asiyefahamu hasa ALAT ni nini?
Ya Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania au kwa kifupi inaitwa ALAT, Association of Local Authorities of Tanzania. Hiki ni chombo wakilishi na sauti ya pamoja ya halmashauri zote hapa Tanzania. Tuna halmashauri za wilaya, tuna halmashauri za miji, tuna halmashauri za manispaa na tuna majiji. Kwa hiyo Jumuiya ya Tawala za Mitaa ndiyo inazounganisha halmashauri hizi zote.
Jumuiya hii inaziunganisha hizi halmashauri kwa mkoa kuwa ndio chombo kinachotetea haki na maslahi ya halmashauri hizo. Inatetea na kuhamasisha mabadiliko ya kisera yatakayoleta manufaa kwa halmashauri zote nchini. Lakini vile vile jumuiya hii imejiwekea majukumu chini ya katiba yake. Jukumu la kwanza ni kwanza kuchochea mabadiliko na kuweka mfumo endelevu na unaoleta tija na ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ya serikali za mitaa. La pili ni chombo ambacho kinatetea na kuchochea mabadiliko ya kisera ambayo yatazisaidia serikali za mitaa kupata maendeleo makubwa zaidi. Lakini vile vile inatoa huduma kama habari, huduma kama mafunzo ili kuhakikisha viongozi wale wa kisiasa wanaochaguliwa kwa maana ya madiwani na wenye viti wao wanakuwa na ujuzi na namna ya kutekeleza majukumu yao. Lakini vile vile wale watendaji kwa maana ya wakurugenzi na zile safu za watendaji wengine na wenyewe wanaweza kupata mafunzo. Lakini vile vile ni chombo ambacho kinaziwakilisha serikali za mitaa katika vyombo vya kitaifa, lakini vile vile chini ya mtandao ya vuguvugu la serikali za mitaa, ambapo tuna jumuiya ya serikali za mitaa katika Afrika Mashariki, tuna jumuiya ya serikali za mitaa katika bara la Afrika, lakini vile vile tuna jumuiya ya serikali za mitaa ya dunia, United Cities and Local Government Global Governance Board ambayo iko Barcelona. Kwa hiyo jumuiya hii ndio inawakilisha serikali za mitaa katika hizo ngazi mbalimbali.
Hapa tunaona katika mada kwamba tunazungumza kuelekea mkutano wa 32 wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania. Zipi njia sahihi za kuleta utendaji kazi kwa ufanisi katika halmashauri?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa niseme kwamba jumuiya sasa imeshaanza mchakato wa kuandaa mkutano wake mkuu, na katika ngazi za halmashauri uchaguzi unavyomalizika kwa maana ya kuchagua madiwani, alafu unafuatiwa na uchaguzi wa wenye viti na mamea. Ukishakamilika katika ngazi hiyo, unafuata uchaguzi kwenye ngazi ya mkoa, kwa sababu kuna matawi ya kimkoa. Kwa hiyo baada ya chaguzi hizo katika hizo ngazi, jumuiya nayo inafanya uchaguzi wake. Na uchaguzi wa jumuiya ulikuwa unatarajiwa kufanyika mwisho wa mwezi huu, lakini kama unavyofahamu ni kwamba bado sasa katika jiji la Dar es Salaam bado hatujakamilisha uchaguzi, na bado uchaguzi wa meya wa jiji la Dar es Salaam. Lakini vile vile tunaendelea kushauriana na wenzetu wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, ili maandalizi haya yaweze kukamilika. Yakishakamilika basi ndio tutawatangazia halmashauri ili kwa kweli uchaguzi wetu ufanyike. Sasa jumuiya ili katika mkutano wake mkuu, mkutano mkuu wa jumuiya wa mwisho ulifanyika mwezi Aprili mwaka jana. Katika mkutano huo kulifanyika mambo matatu. Kwanza, jumuiya ilikuwa inasherehekea miaka 30. Kwa hiyo tulikuwa na sherehe ya miaka 30 tangu jumuiya hii ianzishwe mwaka 1984. Lakini la pili,
Hizi ni sherehe zilizofanyika Tanga mwaka jana hapa Dar es Salaam.
mwaka jana zilifanyika hapa Dar es Salaam. Yes.
Okay.
Lakini la pili, kwa sababu ya kusherehekea miaka 30 tulikuwa na tuzo za halmashauri zilizofanya vizuri. Tuzo hizo tunaziita ama brand yake inaitwa Mayor's Award.